Serikali wilayani Kahama mkoani Shinyanga imezielekeza halmashauri za wilaya hiyo kuhakikisha kuwa zinatekeleza mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF kwa uaminifu mkubwa ili kunusuru kaya maskini, na kwamba wahakikishe walengwa wote wanasajiliwa ili waweze kunufaika na si vinginevyo. Mkuu wa wilaya ya Kahama Festo Kiswaga ametoa maelekezo hayo jana wakati wa kikao kazi cha mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF kipindi cha pili awamu ya tatu kilichofanyika mjini Kahama.
Na mimi nilifikiri kwamba niagize tu kwamba kabisa kwenye vikao vyote vya CMT tuhakikishe kwamba tunapata taarifa muhimu ya namna ipi tumesaidia katika kundi hili, na ikiwezekana wakati mwingine mkurugenzi, hata watoke watu wote wa vitengo vingine kwenda kusaidia kuhakikisha kwamba je, watu hawa kweli wanapata elimu sawa sawa. Na nina imani kwa sababu hapa wapo viongozi wote, na maana elimu hii inatolewa kwa watu wote. Kwa hivyo wote mtakuwa mnaidia namna ipi mtasaidia wananchi maskini wa wilaya ya Kahama. Lakini pia niseme kwenye jamii, wako pia kwenye jamii kule kuna watu wana uelewa mkubwa sana wa shughuli za uchumi ndogo ndogo, muwashirikishe, na ikiwezekana muwape kabisa nafasi ya kuhakikisha kwamba mwambie kabisa kwamba bwana huyu sisi tunakupa wewe, unamlinda. Ukiona ameanza kufanya mambo ya ovyo, basi mshauri kwamba hizi pesa unazopewa na serikali zitumie, kwa sababu baada ya kuwa umekosa pesa unakuwa ugomvi kwa majirani, kwa sababu kuna wengine wanakosa chakula wanaenda kuomba kwa majirani, lakini wakati wanapata fedha ya ruzuku serikali imemsaidia, lakini bado anaitumia visivyo, matokeo yake anaanza kwenda kuomba. Kwa hivyo mtu akiwa hana chakula kwenye jamii, kwa sababu huyo mtu hakai peke yake, yuko na watu, inakuwa ni kero. Huwezi kuacha watoto mwenzako, unafahamu sisi Waafrika kwa jamii zetu, huwezi kuacha mtoto mwenzako anakufa na njaa. Sasa ile ada ambayo inapatikana ni vizuri sisi tukafahamu kabisa kwamba, au na majirani wakajua kabisa kwamba ni lazima pesa zinazopatikana ziweze kuleta tija kwenye maisha yao. Kwa hiyo maafisa mbalimbali, mfano watu wa kilimo, mifugo pamoja na uvuvi, ujasiriamali, wote mnahusika katika kuhakikisha kwamba mnafuatilia fedha hizi ili kusudi ziweze kwenda kwa walengwa, lakini pia wajikwamue kiuchumi. Bahati nzuri TASAF imeanza 2013. Sio haba. Wakati unaanza utoaji wa fedha mimi nilikuwemo humo na ninafahamu jinsi ambavyo watu walitumia mwanya huo, hata wengine viongozi kabisa wake zao wanaoingiza, na kwa sababu ilikuwa kidogo wanafichama kwenye chaka la utambuzi. Sasa mfahamu kwamba mkutano ule ambao utakuwa unapitia na kuwatafuta wale masikini, basi hakikisheni kwamba mnawaalika wazee specific, watu specific, na ikiwezekana kwa uwakilishi. Mtumie viongozi wa vitongoji na mitaa kuhakikisha kwamba watu wa makundi yote wanakuwepo, kwa sababu wale ndio mahakimu wa kusema huyu kweli ni masikini, huyu sio masikini.
Akiwasilisha mafanikio ya mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF, mtaalamu wa mafunzo na ushirikishwaji Messi Mandawa akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa TASAF Ladislaus Mwamanga anafafanua.
Kutokana na malalamiko kutoka kwenye jamii kwamba ndani ya walengwa kuna watu ambao hawakuwa na vigezo, mfano kaya ambazo hazikuwa na maisha duni, kaya za viongozi na watu ambao hawakuwa wakazi wa maeneo husika au waliofariki. Ilibidi kuanza na kusafisha daftari letu la walengwa na kuondoa dhana iliyojengeka kwa jamii kuwemo walengwa hewa kwenye mpango wa TASAF. Katika zoezi hilo, kaya ambazo hazikuwa na vigezo ziliondolewa kwenye orodha. Ndugu mgeni rasmi, kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF kinatekelezwa katika halmashauri zote 184 za Tanzania bara na wilaya zote za Zanzibar. Kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya TASAF kitafikia kaya 1,400,000 zenye jumla ya watu zaidi ya milioni 7 kote nchini. Ndugu mgeni rasmi, wakati tunatekeleza kipindi cha kwanza tuliweza kufikia kaya 1,100,000. Kwa hiyo utaona tunapoenda kwenye utekelezaji wa kipindi cha pili ni ile asilimia tunafikia sasa ile asilimia 30 ambayo ya kaya za walengwa ambazo zilikuwa hazijafikiwa, ambayo kuna ongezeko la kaya 350,000.
Mkazo mkubwa katika kipindi cha pili umewekwa katika kuwezesha kaya zitakazoandikishwa kwenye mpango kufanya kazi na kuongeza kipato. Aidha, kipindi hiki cha pili kitahakikisha kwamba huduma za jamii zinaongezwa na kuboreshwa ili kutoa huduma na kuendeleza rasilimali watoto, hususan katika upatikanaji wa elimu na afya. Tambuliwa na kuandikishwa katika kipindi cha pili ni kaya zinazoishi katika hali duni kwenye vijiji, mitaa na shehia zetu. Wanufaika ndani ya kaya ni watoto wenye umri chini ya miaka 5 wanaohudhuria clinic, wanafunzi wa shule za awali, shule za msingi na shule za sekondari, mama mjamzito na mwanakaya mwenye ulemavu. Mpango unatoa ruzuku za aina mbili, ruzuku ya msingi na ruzuku ya masharti kwa wale ambao wanatakiwa kwenda shuleni na watoto wanaohudhuria kliniki. Lakini pia kuna ajira za muda zitatolewa kwa mwanakaya mmoja ambaye ana uwezo wa kufanya kazi. Mengi zaidi kuhusu taratibu za utekelezaji mtayapata kwenye mada zitakazowasilishwa.
Madiwani wa halmashauri za Msalala na manispaa ya Kahama nao wanabainisha changamoto.
Ruguru, halmashauri ya Msalala. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nishukuru TASAF kwa kurudi tena kwa awamu nyingine kuzishirikisha kaya ambazo zilisahaulika na vijiji ambavyo viliachwa. Vitatupunguzia sisi maswali mengi sana. Lakini sasa na nimeona TASAF hii iko kidijitali zaidi. Yaani naona iko vizuri kwa sababu watapunguziwa walengwa migogoro ya kwamba nimetolewa hela zangu sijui zimepunguzwa. Lakini sasa bado ninajiuliza yale masharti yale sijui mpaka vitambulisho vya NIDA sijui nini nini hizo simu mpaka NIDA. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanisaidie watu wa TASAF. Vitambulisho vya NIDA ni changamoto kubwa sana, hasa kwa mazingira ya vijijini na yale maeneo ambayo hayajapata umeme. Wilaya ya Kahama NIDA iko hapa mjini, halmashauri zingine zote zinakuja hapa, kilomita karibu 200 na kitu mtu kutoka kule kijijini, na ni maskini hata hana hata 100. NIDA hawataki kutembea kwenda huko kuwasogelea, na TASAF inasema mpaka kitambulisho cha NIDA. Sasa sijui labda mkuu wa wilaya amejipanga vipi na TASAF hii ili watu wetu huko wasikose sifa ya kwamba wamesajiliwa simu zao kupitia NIDA.
Sana Stahiki Meya, na mimi nianze kwa kuwapongeza wawezeshaji kwamba namna walivyoweza kutuwezesha tumeelewa vizuri, na kimsingi niombe tu kwamba waheshimiwa madiwani ambao tuko hapa tulikuwa hatuna elimu ya TASAF, na muda huu sasa tumeenda kujua kwamba haki ya watu wetu ambao wanaendelea kupata. Kwa hiyo niendelee kusema kwamba niwapongeze sana, tumewaelewa vizuri na ninaamini haki hiyo inaenda sasa kuonekana moja kwa moja.
Kwa manispaa yetu hii ya Kahama, najua tutalifanyia kazi vizuri na tutatekeleza mwenendo wote ambao unahitajika. Kama ni kuwapata wote ambao wanaohusika, tutafanya hivyo. Tutakuwa makini na nina imani kwa mgeni wetu wa TASAF, nimhakikishie tu kwamba manispaa ya Kahama iko makini kwa mambo yote. Tutafanya vizuri na hakuna shida yoyote.
Kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, naitwa Paulo Kayanda, Kahama TV.